Siku ya jana kupitia harakati za Bongo nilikupa info kuhusiana na issue ambayo inaendelea kuhusiana na Ommy Dimpoz, ambao mwanahabari Millard Ayo ambaye kwa sasa hivi yuko South Africa alitupa mwendelezo na kutujuza kwamba kitu gani kinaendelea huko South Africa. Lakini kwa siku ya jana nilikuahidi kwamba kesho yake ambayo ni siku ya leo nitakupa mwendelezo wa story inayomhusu Ommy Dimpoz, hali alionayo ilikuwaje mpaka akapata matatizo kama yale. Lakini leo kupitia Amplifier Clouds of Fame, Ommy Dimpoz ameendelea kusema kwamba baada ya hospitali kadhaa kwa hapa Tanzania na kugundua kwamba yeye ana tatizo la kansa ya koo, na hivyo akaamua kwenda South Africa, ambao huko alipata matibabu mengi. Lakini kitu pekee ambacho alikifanya huko South Africa ili kuthibitisha kwamba ana kansa ya koo ama matatizo mengine, ilibidi Ommy Dimpoz achanwe sehemu fulani vya mwili wake na kukatwa nyama fulani katika mwili wake ili kifanyiwe kipimo na kijulikane kama ni kansa ya koo ama ni matatizo mengine. Lakini baadaye ikaja kujulikana kwamba Ommy Dimpoz hana kansa ya koo, ila alipewa sumu katika aina moja ya kinywaji ama chakula. Lakini mambo mengine yameendelea. Lakini swali pekee ambalo Millard Ayo amemuuliza Ommy Dimpoz, je, anahisi labda kuhusiana na watu ambao yuko nao karibu ama anakuwa na bifu na aina yoyote ya msanii ama mtu yoyote? Lakini yeye mwenyewe ameeleza kwamba kwa sasa hawezi kuongelea swala lolote kuhusiana na bifu ya msanii yoyote ama mazungumzo yote mbali na magonjwa yake ambayo sasa hivi atakuwa yanamkabili. Ommy Dimpoz kwa sasa amewataka Watanzania waendelee kumwombea kwa Mwenyezi Mungu ili arejee katika hali yake kawaida, na kama amesema kama ikishindikana yeye kurudia katika hali yake ama sauti yake itakaposhindwa kurejea, basi anaamini kwamba huenda Mwenyezi Mungu hakupanga yeye kufia katika tasnia ya muziki wa kizazi kipya. Nimependa leo kujuze kupitia harakati za Bongo. Kesho pia ni siku kupitia hapa hapa, kwa kuwa tumeshagusa alama subscribe na umeshagusa alama kengele, taarifa yetu ya mwisho kabisa kuhusiana na Ommy Dimpoz itakufikia.